Hello guys, hello everyone. Guys, kama kuna kesi imemake nikasikia vibaya ni ya Njagi kulingana na venye huyu jamaa anaeleza, na nikajiuliza kwa maploti kunaajiriwa soldiers wa kazi gani? Kama soldiers ndio wanatumika kuuza mioyo ya watu. Yaani uko pale umeajiriwa na huyo mtu akakutrust that unaweza take care ya wale watu ya tenant, lakini wewe unakuja kukua, wewe ndiye utatumika kuuza hao tenant. Wewe ndiye utatumika kuuza mioyo ya hao watu. If huyu jamaa alikuwa amepromisiwa, kitu ya kwanza anasema hawa watu walikuja hapa kwa hii ploti mara mbili tatu, na amepromisiwa kupewa 50K, na out of this 50K hata hajapewa hata deposit, but kabisa kabisa na ujinga yake yote akakubali kuuza Njagi. Guys, tukikumbuka wenye wamekuja kukidnap Njagi na ukikumbuka story yenye ilikuwa ya Grace, hizi vitu ni kama zinapelekana. Sababu ya Grace ni soja alikutwa pale akapewa 150 na akakubali kupeana Grace. Huyu na yeye ni soja ako pale amekutwa pale amedanganyiliwa na 50K yenye hata hajapewa. Hata afadhali yule alipewa 150, huyu hata hajapewa hata coin na amekubali kuuza Njagi. And just like the way Officer Charles anasema that Njagi si mtu wa kuchukuliwa hivi hivi. Ni kweli. Njagi si mtu wa kuchukuliwa hivi hivi na si mtu wa kuchukuliwa na watu wawili. Not unless akuwe walikutwa na wale watu wakiwa wanne na wote walikuwa na zile rungu wanabebanga na walikuwa pia na visu. Sababu Njagi si mtu wa kuchukuliwa hivi hivi. Hata kama tunajua Njagi sometimes ni muoga, lakini hawezi kubali. Yaani hawa watu ni dawa walitumia. Kama venye tunajua walitumia dawa kwa Grace. Kwa Grace walimpulizia dawa akaisha nguvu ndio wakaweza kumchukua. Na guys, isipokuwa ni venye huyu jamaa anaongea hivi, anaongea hivi, anasema hivi, anasema alidungwa na kisu akabebwa na pikipiki. Unafikiria hawa wanaweza jaribu kufanya Njagi kitu kama hiyo mbele ya watu, mbele hapo hapo? So hata kama ni kumfanya kitu, wangembeba waende wakamfanyie mbele. So huyu jamaa kuna kitu anajua. Na hata venye anasema ati alichukuliwa na mtu anaitwa Elvis na Chambe ni uongo. Ni venye wale wenye walitumika waliambiwa mkifika pale mseme ni Elvis na Chambe, sababu yule gaidi alikuwa ameambia Senior Dave that nitatumia hawa kuwamaliza. So sasa wenye wanaenda kutumika kukidnap watu watatumia jina ya Elvis na Chambe, ndio Senior Dave akuwa anaambiwa hawa ndio walitumika kukidnap. Hapo hakuna Elvis alitumika, hakuna Chambe mwenye alitumika. And I think hiyo kamera huyu jamaa anasema that alikuwa amefunika na kitambaa ndio isionekane. I'm sure not unless akuwe ni blanket alikuwa ameweka. Kama ni kitambaa itatoa kitu. Itatoa at least, hata kama haitatoa clear something, itatoa kitu yenye itakuwa inaonekana huyu ni Chambe, huyu ni Elvis. So huyu jamaa aache kubeba watu ufala. Na nashindwa kwa nini unakubali kuriski kazi yako pale ambapo umekulia mwaka, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Umekulia ile kazi, lakini umekuja kumaliza ile kazi ama kupoteza ile kazi just because of 50,000, na ile 50,000 ni kitu utakula na umalize hapo hapo. Some things are so painful. Na sijui kwa nini masoja kama hawa, kwa nini mtu kama huyu ni mtoto mdogo anaajiriwa kama soja? Na sijui kwa nini ukubali kuuza moyo wa mtu binadamu. Unajua vizuri huyu mtu anakaanga kwa hii ploti na mimi ndiye nitakuwa capable, mimi ndiye nitaulizwa in case akose, mimi ndiye nitafuatiliwa. Lakini wewe mjinga unauza mtu, unarudi unaenda kwa bibi yake unamwambia amepotea, na unarudi unatumwa kwa ofisi yenye anafanyanga kazi kwenda kusema amepotea. Je, wewe huoni ni kujiuza unajiuza? Wewe mwenyewe huoni ni kutumika unatumika?
Ama kwani roho za binadamu zimeenda wapi? Ndio ukue uko na hii ubaya yote. From the day yenye uliona that hawa watu wanaulizia Njagi na wako na ubaya, kwa nini hukuambia Njagi kuna watu wanakuja hapo wanakutafuta na hawa watu wako na ubaya na wameniambia watanipea 50,000? Sita ni afadhali ungeambia Njagi nipe 10,000, wale wameniambia watanipea 50,000, ama uambie hautawezana na kazi kama hiyo. Lakini hapa guys, hakuna Chambe, hakuna Elvis, ni wale magaidi wa chorea hao au wachorea hao ndio wametumwa, lakini sasa watakuwa wanakidnap mtu in the name of Chambe na Elvis. Lakini guys, what we can say, tunajua Mungu wetu huwa halali, tunajua Mungu wetu huwa halali, na najua tukiomba, tukiombea Njagi atapatikana. Na hii ni confusion yenye inakuja hapa, ndio Elvis na Chambe wasifuatiliwe, sababu sasa huwezi niambia that Chambe na Elvis watafuatiliwa na Njagi ameshaenda. So hii mission ya Chambe na Elvis itasimama ndio Njagi aweze kufuatiliwa. Sijui kama mnaona kazi ya shetani, sijui kama mnaona venye kunaenda. Na chorea alikuwa amesema, akasema nitaanza na wewe Njagi, then Senior Dave, then Charles. Hiyo ni mambo alisema, so kunajulikana vizuri ni yako na wao. And guys, acha hivyo tunasema that chorea akishikwa labda tunangoja aokoke nini nini. Huyu si mtu wa kupewa second chance. Huyu ni mtu akishikwa anamalizwa, na hadi hao magaidi wakishikwa wanamalizwa. Si mambo na kupelekwa police station, wanapelekwa kwa koti kufanya nini? Hawa ni wakishikwa, mnamaliza mmoja, mnabaki na mmoja. Yule mmoja awaelekeze, mkifikia mwingine mnamaliza huyu, mnabaki na huyu. Mwende mkiwamaliza wote mpaka mbaki na mmoja mwenye atawaelekeza kwenye wale wako, sababu this is too much. Hatujui what next, hatujui nani anakujiwa na atakujiwa wapi, na unaona hata hawakuji kwa ofisi, wanafuatilia mtu kwenye analala. And guys, I'm sensing something hapa. Kuna mtu hapa amepeana kwenye Njagi anakaa, sababu ni nani alielekeza hawa kwenye Njagi anakaa? Ni nani? Anyway guys, tuzidi kuomba, tuwaombee na tuna hope that Mungu atatenda na atalinda Njagi, na tuzidi tu kuomba, tuzidi tu kuomba guys. It is so painful, inauma. Anyway guys, nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video. Bye.